Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Ndugu mwenyekiti, mneki, mkuu wetu wa mkoa wa Songwe, wakuu wa wilaya, wajumbe wa kamati ya siasa mkoa. Kipekee naomba nitambue uwepo wa viongozi kutoka wilaya zote za mkoa wa Songwe, lakini tunao viongozi wa chama wa hapa, lakini kwa upande wa kanisa, kwa heshima kubwa naomba nitambue uwepo wa baba paroko pamoja na viongozi wote wa dini. Tumepata ushirikiano mkubwa sana wa kanisa toka tulikotoka mpaka tuko hapa. Ndugu zangu, mimi niliyoko mbele yenu naitwa Marco Mbanga, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Na mimi pamoja na makatibu hawa wa wilaya waliosimama ndio tulikuwa tukifanya kazi kwa pamoja na Mzee Mbwiga. Ninaweza kusema familia imepoteza mtu, na pia naweza kusema chama kimepigwa kweli kweli kumpoteza Mzee Mbwiga. Mzee Mbwiga alikuwa mchapakazi kweli kweli, lakini kipekee Mzee Mbwiga alikuwa ni mnyenyekevu kupitiliza na alikuwa hajui kukasirika. Ukigombana na Mzee Mbwiga wewe una matatizo. Na tunaweza kusema mama yake aliyemlea na wazazi waliomlea Mzee Mbwiga walijua kumlea vizuri, na Mbwiga alikuwa msikivu. Ndio maana Mzee Mbwiga leo kila mmoja anamsemea mema Mzee Mbwiga. Kwa wale waliobahatika kuwepo kule Songwe, umma ulikuwa ni mkubwa kupitiliza. Na hizi salamu zilizotolewa zimetolewa chache, lakini taasisi mbalimbali na watu mbalimbali wameshirikiana na sisi kuanzia siku ya kwanza msiba huu unatokea, na hii yote ni kwa sababu ya heshima ya Mzee Mbwiga. Naweza kusema msiba huu umetokea tarehe 6 asubuhi, Mzee Mbwiga akiwa anataka kujiandaa kwenda kwenye kamati ya siasa. Siku moja yake nyuma nilifanya nao kikao makatibu wote wa wilaya, tukapanga, tunaongea vizuri na tumejipanga vizuri, lakini bahati mbaya tarehe 6 msiba ukawa umetutokea. Na toka msiba umetutokea, kwa sababu ya mahusiano mazuri aliyotengeneza Mzee Mbwiga, hatujakwama kwa lolote. Na mimi kama katibu wa CCM wa mkoa, kwa heshima kubwa mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wanachama, wananchi na wapenzi wote waliojitokeza kusaidia mafanikio ya msiba huu. Hatujakwama hata kidogo. Tumekuwa na bajeti nyumbani pale. Siku ya kwanza ilikuwa ni kubwa zaidi ya 700,000, siku ya pili ikawa milioni 1 na kitu, siku moja ilikuwa ya pili ilikuwa karibia 1,900,000 kwa sababu ya wingi wa watu waliokuwepo. Lakini watu mbalimbali kutoka wilaya mbalimbali kwa upendo, kwa sababu waliishi vizuri na Mzee Mbwiga, walijitokeza kuhakikisha jambo hili linafanikiwa bila changamoto yoyote. Na niseme kwa ziada, comrade pale mwakilishi wa katibu mkuu amezungumza. Baada ya kutokea msiba huu tulikijulisha chama taifa kama mwajiri. Kwa nataka niseme katibu mkuu anatambua uwepo msiba huu na akamjulisha mwenyekiti ambaye ni Mama Samia, na uongozi wote wa chama unatoa salamu nyingi sana za pole kwenye msiba huu. Na sisi kama viongozi, na kwa sababu kuna wawakilishi, ndugu zangu, kuna majukumu makubwa yanayoendelea. Kule tulipokuwa Songwe tulikuwa na viongozi waliotumwa na makao makuu. Leo amekuja hapa, amekuja mmoja, lakini walikuwa watatu, si ndivyo? Walikuwa watatu, lakini bado kulikuwa kuna wale watatu rasmi na kulikuwa na wale sio rasmi ambao walikuja kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu. Sasa hawa watatu wote wamegharamiwa na chama kuletwa hapa. Lakini tunaomba sasa mtufikishie salamu kwa katibu mkuu na kwa mwenyekiti kwa ujumla. Gharama zote za msiba kwa leo, kwa siku ya leo, chama kimetoa jeneza kwa 100%, kimetoa hata matenti haya mnayoyaona na viti, kimetoa chakula, mafuta na vitu vingine, pamoja na mkono wa pole kwa wafiwa Ambao umetolewa kule nyumbani. Kwa asilimia kubwa hii shughuli ya leo imebebwa na chama makao makuu. Kwa tunaomba kwa kweli ni upendo mkubwa sana. Wangeweza kuishia kutoa rambirambi kama mtumishi, lakini yako mafao mengine ambao familia itapata baadaye. Wangeishia kufanya hivyo, lakini wamejiongeza, wamefanya ziada na ziada na ziada. Kwa hiyo tunaomba mtufikishie shukrani hizo za dhati, lakini tunawashukuru na wale wengine ambao walisaidia mafanikio ya msiba kuanzia siku ya kwanza mpaka jana.